Mahusiano yako wewe pamoja na mtoto wako wa kwanza Ali sasa hivi yako vipi?
Sipendi kumzungumzia kabisa Ali.
Kwa nini upendi kumzungumzia?
Kwa sababu nahisi sio sehemu sahihi kumzungumzia.
Ni damu yako though.
Ni damu yako though.
Yani ni damu yangu na nampenda sana na ni mwanangu. Yani I mean kwamba sipendi kumzungumzia kwa sababu ni mambo ambayo yako kwenye familia yangu.
Kwa sababu last time tumepiga story pia na Ruby kwenye Big Sunday Live, and I hope uliangalia ile interview ambayo tulipiga na Ruby na alizungumza kwa urefu.
Yeah.
Nadhani kwa mara ya kwanza Ruby aliweza kuzungumza kuhusiana na issue ya wewe pamoja na mtoto wako. So anasema mara ya mwisho wewe kuonana na mtoto wako ni kipindi kile mtoto akiwa mdogo kabisa. So sasa hivi Alien kama na mwaka na kama sikosei, na hajui hata sura ya baba yake iko vipi, kwa sababu anasema toka kipindi ambacho mlikuwa pamoja mlivyoachana ile siku ambayo mmetengana rasmi, ndio ilikuwa mara ya mwisho wewe kumuona mtoto wako. Na alisema kwamba yeye sio mtu ambaye anakuzuia kumuona mtoto, lakini kwa sababu hakuna yale matunzo ambayo unayafanya kwa mtoto wako, ndio maana kama mzazi anaona sasa kwa nini nimwachie amuone mtoto wakati hata yale matunzo ambayo anaweza kuyafanya kama baba hayafanyi.
Aya, labda yuko sawa.
Na wewe ni kweli kwamba ufanye matunzo kwa mtoto wako? Na sababu labda ni zipi?
Ndio maana nikasema sipendi hata kuwazungumzia hayo mambo kwa sababu yule mwisho wa siku ni mtoto wangu, atabaki kwa mtoto wangu.
Na Ruby ni mtoto wake, ndio maana alienda kwenye media akazungumza.
Mimi. Yeah, ndio maana mimi siwezi kuzungumza kwenye media kwa sababu siwezi kubishana na Ruby pia.
Okay.
Yeah.